Ubuyu tena. Anipashe shoga yangu. Ananitafuta. Haya, niambie ulikutana naye wapi? Ah, achana naye, nitaelewana naye, nikipata credit nitampigia. Eh. Haya, sawa. Okay, poa. Nitakutafuta. Haya, sawa. Hajafika mpaka sasa hivi. Hivyo sema kwani ndio mama. Hebu acha niangalie.
Aye. Ah. Sasa nao bwana. Mjomba wangu. Mjomba. Mjomba. Kwani yuko wapi huyu? Omari. Mtoto huyu. Omari.
Naam.
Ah, hebu njoo mara moja.
Kuna nini tena mjomba?
Njoo mara moja.
Naam.
Wewe mtoto wewe. Mbona kwa mjeuri siku hizi?
Jeuri kivipi mjomba? Nilikuwa niko na kazi namalizia hapo mara moja.
Sasa mimi nataka nikuite mara ngapi?
Nisamehe, nisamehe.
Ah. Mtu mwingine bwana. Hebu nenda ukachukue kitu kae hapo mara moja tu.
Kuna mazungumzo tena mjomba?
Wewe usiulize maswali mengi bwana. Nenda ukachukue kiti.
Sawa mjomba.
Mchosha bwana.
Ah. Bismillah. Nakusikiliza.
Sasa mjomba, mimi niko na maswali yangu hayo mawili.
Naam. Mawili.
Nataka unipatie majibu yaliyokuwa sahihi.
Kwani mjomba niulize. Kuna nini kwani mjomba? Sielewi.
Ah ah. Siwe na shaka mjomba.
Lazima niwe na shaka mjomba, maana si kawaida ya wewe kuniita kuniketisha chini kama hivi.
Wewe nisikilize. Ya kwanza mjomba,
Ndio.
yule mgeni uliyekuja naye hapa, yule ni nani yako?
Mjomba bwana. Yule mimi ni mchumba wangu.
Mchumba wako? Mchumba wako kivipi?
Mjomba bwana, yule mimi ni mchumba wangu toka mjini. Sasa nilipokuja kijijini nikaona haitakuwa vizuri kama nisipokuja kumtambulisha. Nikamleta. Lakini mjomba, ulichonifanyia ile siku sikupenda kabisa. Sikupenda.
Wewe mtoto wewe. Wewe mtoto wewe. Yeye ni mchumba wako kivipi? Anakuwaje mchumba wako?
Sasa mjomba, nini usichoelewa hapo? Nishakwambia yule ni mchumba wangu mimi kutoka mjini.
Nikuulize. Wewe anakujua nani huko kwao?
Mjomba bwana, maswali gani sasa?
Sio maswali gani? Nakuuliza, anakujua nani huko kwao?
Mjomba bana, hadi sasa naanza kujuta kwa nini nimekuja kukusikiliza mjomba. Hivi mjomba, mbona hutaki watu waishi kwa amani hapa nyumbani mjomba? Wewe nishakueleza yule mimi ni mchumba wangu. Toka mjini nimemleta nyumbani huku nikuja nimtambulishe. Mjomba, umeanza mjomba.
Sikiliza. Kwanza Wewe unamjua historia yake yule mwanamke? Sasa nakwambiaje? Achana naye yule mwanamke.
Sasa katika vitu subiri mjomba, subiri, subiri.
Umenielewa?
Katika vitu siwezi fanya mjomba ni kumwacha yule mwanamke. Ujui ni kiasi gani mimi ninavyompenda mjomba.
Oh, tunabishana mimi na wewe?
Hatubishani mjomba, lakini sasa huko unavuka mipaka mjomba.
Mbona unataka kunielewa kama tubishani?
Sikuwa sitaki kukuelewa mjomba. Unavuka.
Kumbuka mimi ni mtu mzima.
Sawa mjomba. Kama ukiona vipi ni ngumu, nirudi mjini mimi.
Oh, umekuwa sasa?
Sio kwa nimekuwa mjomba.
Yaani umefikia stage ya kushindana na mimi?
Yaani mjomba, mjomba, mjomba.
Sipo kwa masiara hapa mimi mjomba. Hatutoelewana.
Sasa mjomba, mahusiano yangu mimi na yule mwanamke,
Mimi nimeongea, nimemaliza. Achana naye.
kama kuna kitu mimi siwezi fanya ni kumwacha yule mwanamke. Heri ufe wewe mjomba, lakini mwanamke wangu abaki. Wewe unaniambia nachana na mwanamke wangu kivipi? Wajua, tulia mjomba, tulia. Wajua ni gharama ngapi nimetumia mpaka kumpata yule binti mimi?
Mambo.
Poa.
Unapita kama unijui hivi.
Jua yule mjomba. Hata sasa hivi nikaambiwa nichague kati ya yule mwanamke na wewe, heri wewe ufe mjomba, lakini mwanamke wangu abaki.
Mshenzi mkubwa wa mtoto. Wewe mtoto wewe.
Haki ya Mungu mjomba, heri wewe ufe lakini mwanamke wangu abaki. Unajua ni kiasi gani ni gharama ngapi nimetumia mpaka yule mwanamke kumshika katika mikono yangu?
Oh.
Katika hilo mjomba, kuungi mkono na siko pamoja na wewe. Siwezi acha mwanamke wangu mjomba kwa sababu yako. Kwa sababu toke mara ya kwanza namleta nilikuona tu unavyo react mjomba. Hilo siwezi. Baki na kikao chako. Mambo gani sasa hayo? Mimi niache mwanamke wewe?
Oh. Umekuwa sasa. Siku zote asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Sasa wewe endekeza ujinga. Utakiona cha mtema kuni. Mpuuzi wewe.
Kwani nini shida?
Ah, mbona hivyo tena? Eh? Alafu wana tipu. Wala nilikuwa nakutafuta sana. Mimi nashangaa nyote acha kunitafuta yani kama unijui alafu unapita yani kama unijui.
Nikuulize.
Ya, niulize.
Kwani tunadaiana?
Hai.
Kwani kuna kitu umesahau kwangu?
Hey, ona. Lakini kama pia nakukosea pia naomba samahani. Sio kwa ubaya.
Huo muda ulipita. Sikiza, wewe uko na maisha yako na mimi niko na maisha yangu, kila mmoja peke yake.
Lakini mbona inakuwa hivyo sasa? Kwani mimi labda nilikukosea wapi? Sababu nashangaa kwa majibu yako unayonipa. Hmm?
Kitu ambacho ukijua.
Kweli naelewa kila kitu, lakini sio hivyo. Mbona unazidi sasa? Wala mimi nakutafuta sana. Yaani kila pembe mimi niliingia kwa sababu yako. Lakini nashangaa sikupati, hata kunitafuta pia unitafuti, unipigii. Kama una namba yangu.
Ndio hivyo. Nilitokea kukupenda ila sasa nilikukabidhi moyo wangu ukanionyesha mapenzi. Sasa kichwa na kulia na kichwa na kushoto.
Sifa, Sifa, Sifa. Hai, mtoto ananionaje yani? Yaani vile nilivyojishebedua yani, lakini bado akaondoka. Shit. Hayo mtoto yani napenda yani. Mimi hivi. Acha.
Bwana, karibia na mudi tu.
Vipi hali bana?
Nzuri wewe.
Safi, kwema.
Wema kabisa.
Mimi nashukuru.
Sasa ilifika wapi na mama kuseni hela yako alikulipa?
Da, yule bwana hajanilipa.
Eh.
Na kila nikienda kwao hayupo, kila nikienda hayupo. So bado hajanilipa.
Sasa kukusii uendelea kumfuatilia mpaka kulipa pesa zako.
Eh. Sawa, nitamfuatilia tu.
Sawa, mimi kwa naenda hivi kuna mtu niko naye. Kwa hiyo tutaonana.
Sawa, kwa pamoja bwana.
Sawa.
Samahani kaka, kuhitaji mara moja. Samahani, lengo na madhumuni ya kukuita hapa ni kutaka kujua kwa nini mnazungushana mbio hivyo, na kama ni deni ni la aina gani mpaka mnapelekana mbio hivyo? Hebu nieleze kiundani.
Ya, ni kweli dada, Lakini sasa wale jamaa mimi nilifanya nao kazi vizuri mpaka tukamaliza. Na baada ya kumaliza, bosi alituita na kutuambia kuwa tumpitie jioni kwa ajili ya pesa yetu. Kiufupi dada, ilikuwa hivi.
Kumepoa hivi, yani hakuna pesa kabisa, hata sielewi nini yani.
Sasa bro, hata sijui yani nikwambieje yani. Unajua akili yangu kwa sasa haisomi.
Itabidi hivyo, lakini sasa hapo tukishapata yule mwenzetu tu ndo tutajua cha kufanya nini, kwa sababu yeye ndo kila kitu, mtu wa michongo, elewa tayari.
Sawa.
Hivyo tuwe na subra, uende tukapata kazi tu hivi karibuni na tukafanya
Kweli bwana, unajua riziki anayegawa ni Mungu.
kabisa yani.
Kama vipi bwana?
Poa poa, inakuwaje?
Fresh.
Bana, mambo fuli.
Safi kabisa.
Fresh.
Sasa sina tena kupoteza hapa. Ya, nimepata mchongo hapo mara moja wa dili. Sasa nilikuwa nataka kwa twendeni tukachapeni ile kazi.
Kazi gani hiyo? Sababu sielewa tayari, hakuna pesa bwana.
Hiyo kazi ni mdingi iko hapo hapo, atatuelekeza kila kitu. Yeye amesema tu ni wapate twendeni tukapige kazi.
Au sio? Sawa, hakuna shida. Twendeni.
Basi kama hivyo fresh tu.
Harakisheni, harakisheni. Muda ndio huu.
Twendeni bwana.
Sawa, twendeni tukafanyeni sababu
Ndio.
nisubiri kwanza. Hivi hiyo kazi kwa mfano huko kama tukajibizana na bosi.
Hiyo kazi mimi naamini ipo. Yule mdingi aweza akanipiga. Hiyo kazi ipo na amesema tuharakisheni. Tusipofanya hivyo labda ataipeana na watu wengine, na sisi kama tunavyoona tuna kazi siku hizi.
Sawa, twendeni.
Na maybe ana kama hivi ukimaliza kazi shida kwenye ugao.
Yeye yani ameniambia sisi tufanye kazi, hayo mengine tumwache yeye. So yeye ndio anajua kila kitu. In short pesa atatupea.
Basi sawa.
Sasa kuna ngori.
Twendeni.
Sasa kaka, itakuwaje kwa hili?
Sasa kama mlivyoona kazi tumefanya, lakini mdingi yeye hakutulipa na amesema tumfuate baadaye. Sasa ndipo hapo sijui itakuwaje sasa.
Sawa, hakuna shida. Mpitie baadaye akupatie pesa yetu, alafu tukionana tunafanya pesa yetu vizuri tu bila shaka.
Basi sawa, kama ni hivyo basi yeye issue imeisha. Mimi baadaye nitafanya kazi zangu alafu naenda kupatiwa pesa.
Sawa, imeeleweka.
Itakuwa fresh.
Basi full haina noma.
Sawa.
Poa.
Niambie.
Poa.
Safi. Atuambie sasa, sisi tumekusubiri sana pale maskani, hatukuoni. Sasa hata tukufuatilie, labda tutaweza kuona njiani.
Kweli bwana. Lete mambo bwana. Unasemaje?
Kiukweli mambo si mabaya. Digi nimekutana naye
Pesa kanipa.
Mambo ndo kama hayo sasa. Lete pesa sasa tuenjoy.
Au si?
Kabisa.
Basi sana, acha niangalie hapa maana
Sawa, toa bwana.
Toa mzigo bwana tuone.
Vipi bro, mwa tukuelewi? Tafuta sana kweli.
ndio naangalia hiyo pesa hapa, hata sioni, sijui sasa imeanguka wala vipi. Kama nimeweka hapa hapa mfukoni lakini hamna kitu.
Namuelewa kweli.
Sasa wanangu, hiyo pesa mimi nimeangalia lakini siioni. Hiyo pesa lazima imeanguka. Yaani kiufupi hiyo pesa imepotea.
Imepotea.
Imeanguka? Inakuwaje?
Hatukuelewi bwana. Wewe ndio ulikuja na kazi siku ile pale, alafu sasa tuleta pigo za kitoto. Hapana, ni tupatie chetu bwana.
Ona bro. Hapa ni ulete pesa tu.
Fanya hivyo basi, utapotezea muda.
Sasa lakini sawa, lakini sasa si nimeshawaambia kwa pesa imepotea. Sasa mimi nitafanyaje? Na sina pesa.
Kivipi? Kivipi sasa?
Kivipi sasa? Si mimi sasa mmeweka kwa mfuko kabisa na mmeona ama hamkuona?
Ah, hatukuelewi bwana, hatukuelewi kabisa.
Ona kaka. Ile kazi ilikuwa kazi ngumu ile.
Alafu sasa unatuletea pigo zako za kishamba hapa. Ah,
Sasa hapo sasa fanyeni hivi. Mimi nitafanya juu chini, lakini hiyo pesa nitawalipa. Hata kama nitachukua yangu, lakini nitawapatia pesa yenu.
Lini? Lini sasa? Lini kaka?
Hatukuelewa na hivyo lakini wakati ule.
Ona, ona bro.
Sawa.
Mwache hiyo maana atalipia huyu.
Sawa, lakini kuanzia sasa urafiki wetu umeisha mpaka tupatie pesa yetu.
Ndio hivyo yani.
Kabisa, hatutaki story na wewe tena sasa hii.
Nimewaambia hiyo pesa imepotea na nimesema kwa nitawalipa pesa yenu. Kwa hiyo msinipeleke mbio kiasi hicho. Kwani hamuelewi au?
Ndio ulipe basi, ni ulipe.
Ndio lipe basi, tuongee tu hapa alafu baadaye ulipe.
Mimi nitawalipa bwana, achaneni na mimi.
Sawa, lakini ni hivyo. Wale wako si ulipe.
Achaneni na mimi bwana.
Shamba sana yule.
Oya ulipe.
Twende zetu bro.
Huyu vipi huyu?
Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Kwa jinsi unavyojieleza ni dhahiri kuwa uliwalaghai wenzio. Kwa hiyo fanya hima uwalipe wenzio.
Hapana dada, kama nilivyokueleza kuwa hiyo pesa ilipotea, lakini pia sawa, mimi nimekuelewa, nitafanya juu chini, nitawalipa pesa yao.
Fanya hima mdogo wangu.
Sawa, limeisha hilo. Basi sawa dada, mimi nipo ndani.
Haya mdogo wangu.
Oya, niambie. Fresh, nisubirie hapo naja. Wewe tulia, mimi naja, nafika tu chapo. Niko karibu. Niko karibu na hapo. Usiwaze, mimi nafika tu sasa hivi. Nisubirie, nisubirie. Najua una haraka lakini sasa dakika kidogo tu nafika hapo. Nimezipata hizo missed call. Kwa simu yangu nimeweka silent. Ah, pole basi nisamehe. Usiwaze, kila kitu kitakuwa sawa. Niko njiani naje sasa hivi. Hapo kiasi. Ah, nafika tu chapo.